Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya wasilisho ambalo ni zuri sana kutoka kwenye kamati ambayo umeiteua, ninakuwa na uoga kuongea nisije nikapoteza ujumbe mzito ambao kamati unao, ujumbe ambao bado uko katika vitabu ambavyo tunasubiri tuweze kusema. Kwa hiyo naomba tu niseme mambo ya ujumla ujumla tu. Kwanza naomba nikubaliane na kamati kwamba hii ni golden opportunity ya kufanya mabadiliko na maboresho, kwa sababu ukiangalia historia ya maboresho ya nchi yetu, mara ya mwisho juhudi kama hizi kufanyika ilikuwa mwaka 1996, 1996, ambayo tume ya Jaji Bomani ilitayarisha vile vile andiko la maboresho, lakini budget ambayo ilikuwa inategemewa wakati huo ya dola milioni 286 ilikuwa ni budget kubwa sana kiasi kwamba maboresho yalikatwa katika vipande vipande, lakini hayakufika mbali. Lakini juhudi ambazo naziona kutoka utashi wako, juhudi hizi za sasa huenda zikafika mbali sana. Kwa hiyo mimi naomba sisi wote ambao tuko katika taasisi za haki jinai, huu ni wakati ambao tukiupoteza, wakati mwingine ambao utajitokeza ni generation nyingine. Ukiangalia hizi ripoti zinakuja kwa generation. Tangu 1996 hadi sasa ni miaka kama 30 na kitu. Na kabla ya hapo ripoti ya mwisho zilikuwa ni ile ya ripoti ya Msekwa mwaka 1977. Kwa hiyo tukiwa tunapoteza hizi nafasi hatutazipata tena, na pengine ripoti hii imekuja wakati mzuri sana ambapo dira ya maendeleo inatayarishwa, na ninaamini mapendekezo mengi sana yatakuwa ndiyo maisha mapya katika dira mpya ambayo itakuja kutengenezwa. Jambo lingine ambalo ningependa kuligusia ni umiliki. Mara nyingi maboresho mazuri huwa yanakosa umiliki. Wakati mwingine umiliki unabaki kwako Mheshimiwa Rais, inakuwa ni ripoti ya rais, inabaki kwa rais. Lakini ripoti hii inaonyesha kwamba imewahusisha wananchi katika kutoa maoni yao. Kwa hiyo mapendekezo yote ambayo yako katika kamati hii yanatokana na wananchi. Kwa hiyo hatuna ujanja wa kuyakwepa, kwa sababu wote tunafahamu kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Wametoa maoni yao, wametoa mapendekezo yao ambayo sisi viongozi tunachotakiwa kufanya ni kuzitekeleza. Kwa hiyo hatuna ujanja wote. Jambo lingine ambalo nadhani ni muhimu sana ambalo limezungumzwa vile vile na kamati ni mindset. Hii ni changamoto kubwa sana sana. Nakumbuka hata Mwalimu Nyerere alishawahi kusema kwamba colonial mindset, unaweza kupata uhuru lakini mindset yako ikabaki chini ya ukoloni. Hivyo hivyo sheria ambazo tumezoea kuzitekeleza ni sheria za kizamani. Tunatakiwa sasa hivi tuwe na business process mpya ambayo itaendana na mawazo mapya. India ambayo tumekuwa tukitumia sheria zao za jinai, mwezi Julai wanabadilisha sheria ambayo imekuwa ikitumika zaidi ya miaka 100. Lakini sisi pengine utamaduni wetu unang'ang'ania sheria ya maudhui ya miaka 100 ya India iliyopita. Na tunapohamia katika mifumo ya TEHAMA, tukumbuke vile vile lazima tubadilishe business process. Business process haiwezi kuwa vile vile. Ukihamia kwenye TEHAMA na business process ile ile, unahamisha zile changamoto kwenye mifumo ya TEHAMA. Kwa hiyo lazima tuanze kufikiria upya taratibu zilizopo. Je, tunazihitaji? Je, zinaenda kwa haraka? Je, zinamnufaisha mwananchi au hazimnufaishi? Mwisho, Mheshimiwa, ni kushukuru Rais kwa kuunda kamati, kuunda tume na vile vile kutoa mapendekezo makubwa sana mazito, na sisi mahakama tunayakubali. Kwa sababu gani? Tulijaribu kufanya maboresho.
Lakini maboresho ya mahakama hayawezi kukamilika kama taasisi nyingine zinabaki nyuma. Kwa hiyo sisi tunaona hii ni nafasi ambayo maboresho yatakuwa kamilifu na nchi yetu itakuwa na maboresho ambayo ni mema zaidi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi hii.
Kwa hakika mahakama ndio kimbilio la watu wengi wanapotafuta haki. Kwa hiyo kazi inayofanywa na mahakama ni nzuri, naomba tena tumpongeze Jaji Mkuu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muhimu ya pili sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson Mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kutoa salamu fupi kwa heshima ya tukio hili. Peni makofi mengi yakienda sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wote mlioko hapa na waalikwa wenzangu. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kukupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa wazo hili la kuhakikisha kwamba nchi yetu inapiga hatua katika eneo la haki jinai. Hapa alipokuwa akitoa taarifa kwa niaba ya mwenyekiti Balozi Ombeni Sefue ameeleza hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa na vyombo mbalimbali ikiwa ni pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria zile ambazo tuliletewa kama mswada tulishazifanyia kazi na mabadiliko yameshaonekana kama alivyosema kwamba ni mojawapo ya mambo ambayo yameshafanyiwa kazi. Na niseme mwanzoni kabisa kwamba Bunge linao utayari wa sheria zote ambazo zinahitaji marekebisho kwa ajili ya kuhakikisha haki jinai inatolewa kwa namna ambayo inapaswa kwa binadamu yeyote katika karne hii. Tuko tayari kwa ajili ya kufanya marekebisho hayo na tutakuwa tukizisubiri kama ambavyo amesema. Haya mengine alishayasikia walipokuja kuzungumza nasi kama bunge, lakini kwa ujumla tuko tayari na tunasubiri Mheshimiwa Rais. Pamoja na hayo, nitumie fursa hii kuipongeza kamati hii ambayo imefanya kazi hii katika kipindi cha muda mfupi, lakini wameyagundua mambo mengi sana ambayo kwa sehemu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikiyasikia kutoka kwa waheshimiwa wabunge, kwa sababu baadhi ni malalamiko ambayo sisi kama wawakilishi wa wananchi huwa tunayasikia, na wakati mwingine tukiyasema kwa sura ambayo pengine tunakuwa hatujafanya utafiti hayatiliwi uzito. Lakini sasa tunapoyasikia kwamba tume hii imefanya kazi hii na kwa kweli imeabaini hayo, sisi kama wawakilishi wa wananchi tunaamini sisi kama taifa sasa haki itatawala na hatuna shaka jamii yetu itastawi. Mheshimiwa Rais, pia nitumie fursa hii kuishukuru sana tume hii kwa kuona bunge ni sehemu ya wananchi ambao wao waliona waje wazungumze nasi kuhusu matokeo ya utafiti walioufanya, lakini pia mapendekezo mbalimbali ambayo wanayo. Sisi tuliwapokea kwa heshima zote na yale ambayo walizungumza nasi baadhi yamesemwa hapa kwa ufupi, na kwa sababu yameandikwa hapo, na sisi tutakuwa tayari kwa sehemu yetu kuendelea kuishauri serikali pale ambapo pengine mengine yatakuwa ni ya muda mfupi, mengine ni ya muda mrefu, na kama alivyosema kuhusu changamoto ya kufikiri, pengine itahitajika bajeti nyingine ya kutekeleza haya badala ya kuweka katika hii mipango ambayo inaendelea kutekelezwa na bajeti zilizopo sasa. Mheshimiwa Rais, bajeti ya mwaka 2024-2025 imeshasomwa bungeni, lakini ni nafasi, wiki ijayo tutaanza sisi kama bunge kufanya kazi yetu ya kuishauri serikali juu ya yale ambayo wameyasema. Bila shaka sehemu ya mambo haya ambayo tutayasoma kutoka kwenye vitabu na yale ambayo yamesemwa hapa kwa ufupi, tutafanya kazi yetu kama bunge kuishauri serikali juu ya utekelezaji wa haya ambayo tume yetu imeabaini kwa ajili ya kuboresha maisha ya wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa fursa ya kuzungumza na umma huu na umma wa Tanzania. Asante sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya salamu hizo za Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hadhara hii na Watanzania wote wanasubiri kwa hamu kukusikiliza wewe. Na mimi kwa heshima hiyo naomba sasa nimwombe Mheshimiwa Daktari Philip Israel Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, afanye kazi ya kutoa maelezo mafupi na kukaribishe ili uweze kutoa hotuba kwa heshima ya tukio hili. Naomba tumpe makofi mengi sana Makamu wa Rais anapokwenda kuifanya kazi hiyo adhimu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa viongozi wote mlioko katika ukumbi huu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, kwanza nataka nikupongeze sana kwa tukio hili. Ni jambo kubwa sana. Labda niungane na Mheshimiwa Jaji Mkuu. Wiki iliyopita ulinituma kwenda kufungua kongamano pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kongamano la kwanza la kitaifa la kuandaa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Na katika mambo niliyosema ni kwamba kama eneo la utawala bora hatutaliweka vizuri kwenye dira ijayo, basi hata ingeandikwa vizuri kiasi gani, hiyo dira haitatufikisha tunakotaka kwenda. Kwa hiyo ninakupongeza sana Mheshimiwa Rais, tukio hili limekuja wakati mwafaka kabisa kwamba sasa tuanze kujipanga kupitia mkakati ambao tume hii ya watu mahiri kabisa, mikakati ambayo wamekukabidhi muhimu sana. Lakini ninakupongeza zaidi kwa sababu tayari mafanikio ambayo yameorodheshwa hapa kutokana na taasisi mbalimbali kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai tayari ni kicheko kwa wananchi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.